Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo.
Kwanza nimefurahi kuona kwamba sasa Secretariat ya maadili wamekuja kuleta kanuni, kwa sababu kumbe inaonekana walikuwa wanafanya mambo hakuna kanuni yoyote ambayo zinawasaidia, na nadhani ndio maana mara nyingi sana wamejikuta wanashindwa kufika mwisho wanapofanya uchunguzi. Kwa hiyo kushiriki katika kamati hii ya leo, katika warsha hii, kumeniongezea kwanza uelewa wa sheria zenyewe, lakini pili kumenipa nafasi ya kutoa mchango wangu kama mbunge. Na katika baadhi ya maeneo ambayo nimeyaona, sisi tunaamini kwamba ujazaji fomu ni jambo jema, lakini unapomzuia mtu ambaye ana utaalamu wake baada ya kustaafu asishiriki katika jambo lolote la utaalamu wake, ni kweli ni kuua taaluma za watu. Ni sasa na daktari kwamba akistaafu daktari pale Muhimbili hataruhusiwa kufanya kazi yoyote yenye uhusiano na taaluma hiyo kwa miezi 6, kwa sababu tu kuna watu wanawafahamu pale Muhimbili. Nadhani sio sawa. Hiyo inaenda pia kwa mainjinia, kwa watu wengine wote. Nadhani tungeendelea kuwabana watu katika matukio mbalimbali, lakini tuwaache watu wawe huru kutumia taaluma zao kuweza kupata kipato. Lakini jingine la pili, unajua fomu hizi zimetumika kuwanyima madiwani mikopo. Unapojaza hizi fomu za maadili,
Unapofika pale hiyo fomu inakuwa kigezo cha kumnyima mtu haki ya mtoto wake kupata mkopo na hata kuenda kupata elimu. Nadhani zimeenda mbali sana. Wangeangalia pia kada gani ambayo au wangezi classify na kuwepo na A, B, C, lakini pia zinakuwa na aina ya viongozi ambao mbunge ni sawa, wakuu wa idara ni sawa, mawaziri ni sawa, lakini huku chini kadri tunavyoenda tuende tunazifanyia mabadiliko.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.